Aya kabla yake ya 23, ya 25, ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. Na iko qiraa nyingine tukhrajun. Naam, kuna mishkil katika aya 25 mahala ndio tuingie katika 26. Walahu man fi samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Baada an dhakara Allah subhanahu wa ta'ala baadhi ayatihi fi al-kawn, baada ya kutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baadhi ya muujiza yake katika al-kawn, mbinguni. Kauni mbinguni, au sio Sheikh Rashid? Au ni
Inawezekana, lakini
hatujui tu Kiswahili, maana yake huwezi kujua lugha ya Kiarabu ni kubwa sana. Kwa hivyo tupate kufahamu tu.
Tuite ulimwengu.
Ha?
Katika ulimwengu,
Ukisema ulimwengu ni dunia,
ndio peke yake.
au sio?
Leo inachanganya sayari zote, inachanganya masayari yote na manyota yote pia.
Ha? Alkauni ndio, lakini ukisema ulimwengu ni kama kusema dunia, au sio? Lakini tunataka Kiswahili cha alkaun. Unaweza ukasema mbinguni, hatujui kitu kingine. Na ukisema yani duniani mambo iliyo ndani ya dunia, au sio?
Kila chenye kuwa.
Duniani. Lakini ukisema mbinguni, maana yake mbinguni kila kitu, maana mbinguni kila kitu kilichokuwa juu.
Sayari zote, sayari zote.
Ukisema kila chenye kuwa, je, Sheikh? Ukisema kila chenye kuwa
Hiyo ni masala nyingine tena,
maana
tutaingia mpaka binadamu, wadudu, nini, lakini si makusudi hayo. Sheikh Khalifa utusaidie.
Sheikh, tukisema mbinguni wengine wanaona ardhini
Hebu baada an dhakara Allah Taala baadhi ayatihi fi al-kawn, baadhi ya aya zake huku tulianza wa min ayatihi, hebu tusomee wa min ayatihi an ja'ala lakum min anfusikum, hebu wa min ayatihi an ja'ala lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
ya nyuma yake
Khalafu inakuja ya pili, wa min ayatihi
khalqu samawati wal ard
khalqu as-samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin liqaumin inna fi dhalika laayatin lilalamin au lilalamin.
wa ikhtilafu lilalamin. Naam. Min ayatihi manamukum bil-layli wan-nahari wa ibtigha'ukum min fadlihi inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un.
Khalafu wa min ayatihi
Wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tama'an wa yunazzilu minas samaa'i ma'an fayuhyi bihi al-ardha ba'da mawtiha inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilun.
yaqilun. Wa min ayatihi
Wa min ayatihi an taquma as-samaa'u wal ardu bi amrihi thumma idha da'akum da'watan min al-ardi idha antum takhrujun.
naam,
Wa lahu man fi as-samawati wal ardi kullun lahu qanitun.
ndio nakuja zote hii ayat, zote hizi ayati tulizotaja hapa na tushaisoma, au sio?
Naam.
Hapa baada ya kumaliza kutufahamisha baadhi ya ayati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Baada an dhakara Allah subhanahu wa ta'ala baadhi ayatihi fi al-kawn, baadhi ya kutaja hizi aya kutufahamisha baadhi. Qala, akasema walahu man fi samawati wal ard, antuambia Allah subhanahu wa ta'ala hakika ni vyake milki yake kilichomo ndani ya mbingu na ardhi. Tuelewe, tufahamu kwa nini akatuambia Allah subhanahu wa ta'ala innal awalim kulluha, hakika haya masayari yote tuliyokuwa tunaijua baadhi kidogo na tusiyojua, khalqan wa mulkan, hizi ayat alizozitaja baadhi ya tunaifahamu, sayari zote iliyoko juu na ndani ya dunia ni vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Khalqan ndiyo alivyoumba, wa mulkan na ndiyo anayemiliki. Hii tuifahamu. Wa tasrifan ndiyo anayesarrifa anavyotaka, wa tadbiran na anaendesha anavyotaka. Inafahamika, atufahamishe hapa Allah subhanahu wa ta'ala, asije katokea mtu akapewa neema kujua kitu au kufahamu kitu au kumiliki kitu au kwa chochote vile akajitokeza kutaka nini,
Kuonesha uhodari wake.
ikiwa ni mtaalamu, ikiwa nini, ikiwa katika ilmu yoyote, asije akajitokeza kutaka vingine. Na hii walahu man fi samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Walahu man fi samawati, hii lam ni lam, hii inaitwa lam almulki, kama yaquluna yatasarraf fiha almalik almutlaq fi mulkihi, kama wanavyosema kwamba mtu mwenye kumiliki kitu ndiye anatasarruf kwa kila anachotaka katika kile kitu anachokimiliki. Wa idha kana Allah man fi samawati wal ard, na bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala kilichomo katika mbingu na ardhi. Wa kalimatu man walahu man, kwa kutumia man hii man, kuna min na kuna man, na hii man inakwenda kwa kitu kenye akili. Kitu kilichokuwa hakina akili haihitaji kwa sifa au kwa kitu man. Maanake man fi samawati, kitu kilichomo katika samawati, mbinguni. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatimia neno la man. La man ni kuwa kitu kenye akili. Kwa nini hakusema walahu ma fi samawati, kilichomo katika mbingu? Maanake tangia kitu kilichokuwa na akili na kitu kilichokuwa hakina akili. Lakini katimia kitu kwenye akili, yenye akili, man fi samawati, kilichomo ndani ya mbingu. Ndani ya mbingu, mbingu ni kubwa, kuna viumbe wana akili na kuna viumbe hawana akili. Tuseme hiki kitu kakitengeneza nani? Kakiumba nani? Allah. Aweza sema kaiumba binadamu. Binadamu ni sana, kaitengeneza tu kwa kupewa akili na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka akatengeneza. Lakini je, kina akili au hakina akili? Hakina akili. Wewe una akili au una akili, si Abdullah? Una akili. Unafahamu? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katumia kalima ya man, kama yaqulu ahli al-arabiyya liman yaqil, watu wa Arabu wote wenye kufahamu lugha ya Kiarabu kwamba hiyo man inatumika kwa mtu mwenye akili. Utafahamu vipi kilichomo ndani ya mbingu? Walahu man fi samawati wal ard, na ardh ni kenye akili tu. Sasa lakini vile vile kitu kilichokuwa hakina akili itaingia katika man min alhayawanat waljamadat mulkun lahu min bab au la, wataingia kitu kilichokuwa hakina akili. Hii khitab li khitab khasa, maana khitab nini kwa Kiswahili tutaita
Kama kusemeshwa,
kusemeshwa kama au sio? Wanasomeshwa ni watu
wanasemeshwa wenye akili, akili.
wenye akili, au sio? Sasa vitu ambavyo havina akili vitaingia vipi hapa?
Naam,
Wakishasomeshwa watu wenye akili na kitu kilichokuwa hakina akili itaingia yenyewe vile vile, itaingia mimbabu aula. Na watu wengi wanachukua katika mfumo huu
Min babi aula.
mimbabu aula.
Salatu.
Hii itakuja inshallah. باعتبار أن الذين ينازعون الله في ملكه والذين يدعون الربوبية, kwa sababu wale wapinzani wale hasa na wanajidai wao waungu na wamiliki na wafalme na nini, ni watu wenye akili, ni watu wenye akili.
Wenye akili.
Wale wenye matatizo wale ni watu wenye akili. Hata ukija ukishirikiana na mtu aliyekuwa na akili sana, ndio mpinzani mkubwa akitaka kupotoka, na hoja nyingi sana ataleta mpaka atakupundua.
Naam, naam,
Sijui inafahamika. Na wale wahalifu kutaka kuingia kuchafua amani ni wenye akili, wasomi. Sijui umefahamika.
naam, naam,
Watu wenye kutaka kuleta mchafuko katika nchi sio watu wanafagia barabarani hapa watu ni watu wenye akili. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akatoa khitabi yake man, kwa kutumia man kwa khatib wale wenye akili, wale ndio watu muhimu sana na kuangalia sana. Hao wote wenye akili, wenye ujanja ujanja, mpaka uwe makini.
Wayadauna alquwwata wassultan, wao ndio wenye akili hawa, wanajidai kwamba wao wana nguvu na wao wana ufalme na wao ndio wahisika, na yule ambaye aliyokuwa anaongoza pahali popote pale ni mpumbavu, ana akili, mwenye akili yeye. Nafahamika vizuri. Ikiwa katika dola, basi yule mwenye akili ndio atataka nafasi ile aichukue. Ikiwa katika biashara kuna fahamu wao wenye akili, nafasi atakayoichukua yeye. Ikiwa wako katika maanake shirika, kampuni au nini, wale wenye akili wale ndio maana kila kikaa na fikiria, nasema huyu mimi hapa ni manager, mimi na elimu zaidi kuliko yeye. Sasa anataka kuleta mchafuko, itakuwa ndio Allah subhanahu wa ta'ala katimia kalima ya kukhatib wale man, kwa kutumia man. Hawa wote wenye matatizo aina mbalimbali, tukikaa tukihesabu moja moja, Sheikh Rashid, tutapoteza wakati, lakini bila shaka washajulikana kwa ufupi. Kulluhum min al-uqala al-mukallafin, wote ndio wenye akili na wenyewe ndio taklifu. Min bani Adam, hawa ni katika bani Adam wal jin, hawa ndio waliopewa akili na waliopewa na uhuru. Wengine Allah subhanahu wa ta'ala kawadhibiti, hawezi kufanya kitu. Malaika Allah subhanahu wa ta'ala kamdhibiti, la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Kuna fahamu, hawezi kufanya mafujo, hawezi kuleta matata. Wana akili lakini Allah kawadhibiti. Lakini binadamu na majini wana akili na wamepewa uhuru. Malaika hakupewa uhuru, na viumbe vingine hawana akili, hawezi kufanya kitu, na wengine jamaa hawezi kufanya kitu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kawakhatib wale watu wenye akili. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, hao wenye akili ajua kama Allah subhanahu wa ta'ala anatujulisha kama hiyo ndani ya milki yake, kawamiliki Allah subhanahu wa ta'ala, asijakajiona kwa kupewa akili na uhuru halafu wakataka kumshirikisha Mwenyezi Mungu, au wakataka yale aliyopanga Allah subhanahu wa ta'ala halal na haram kutaka kuyavunja. We haramu utaka kuifanya iwe halal na halal utaka kuifanya iwe haramu, na mwenye kufanya hiyo nani? Mwenye akili. Sheikh Ramadhan hayupo leo, ushafahamu?
Naam.
Yeye ndiyo hawe mwenye akili. Fayaqulu alwahidu minhum, mmoja atasema miongoni mwao, hadha li wa hadha mulki, hii ndiyo yangu na hii ndiyo inayomiliki na hivi na hivi na hivi. Walaysa hunalik min alhayawanat والنباتات لا أي شيء مكلفة أو ليس لها عقل نازع الله. Hakuna miongoni na kitu kilichokuwa jamid na kitu kilichokuwa hakina akili, wa wanyama hawa na wengine wote, unafahamu hawa waliokuwa Hawana akili, haijajitokeza. Mliwahi kusikia nyie akajitokeza akasema milki yangu hivi na hivi, na wakamshirikisha Mwenyezi Mungu? La kusikia hakuna, isipokuwa matatizo yote ni hii hao wenye akili, binadamu na majini ndio wenye wanapinzana na Allah subhanahu wa ta'ala, wana maasi Allah kwa kila njia, kuweza kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio wanapinzana na Allah subhanahu wa ta'ala katika milki yake. Hii milki ya Mwenyezi Mungu wao wanajitokeza, wanataka iwe milki yao. Allah subhanahu wa ta'ala akakupa sharia ya halal na haram, unafahamu, unataka upingane, maana yake nini? Kiswahili tuseme nini? Kuvutana hivi, sijui nafahamika.
Bishana, hata kubishana na Allah.
Na si ubishi wa ubishi ya kutaka ubishi hasa ubishi wake ni kuwa anataka iwe amri tokane kwake. Allah subhanahu wa ta'ala kahalilisha kitu, yeye anataka kuharimisha. Allah kaharimisha kitu, yeye anataka kuhalalisha. Hatosheki kwa kufanya munakasha, je ni halali au si halali, akatoa ile hoja zake. Yeye anataka moja, yapo ikawa kwa hoja hawezi kupata, lakini yeye anataka kuvamia tu
Anafanya ukaidi.
Na kuvamia. Hiyo zote hakuna ilipingana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi kitu vilivyokuwa hakina akili hakupingana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale waliopewa akili na khalafu Allah kawadhibiti, pia wao hawakupingana na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wapinzani wakubwa ni hawa ambao waliopewa akili na uhuru, binadamu na majini. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walahu man fi samawati wal ard. Na tutatoa mfano wa simba. Simba yeye ana akili namna ya kuinda na ana nguvu, na ndiyo mfalme wa
Wa porini.
akiingia ile mbinu bwana na akiwinda, wewe utastaajabu. Maana mnyama mkubwa kuliko yeye na ana nguvu kuliko yeye, wale wanaitwa nyati, sio?
Mbogo au nyati.
Lakini tazama uwindaji wake, anaweza hata ikiwa peke yao basi, anaweza siku nyingine peke yake hamwezi mpaka wengi, lakini wakati mwingine ikiwa dhaifu, tazama anavyomwinda, anaweza kumrukia juu akateremka akakimbilia hapa, mkono mmoja akaweka huko akaiziba ile pembe, na mkono mwingine akaiweka upande huko, na khilafu ile mguu anapata nguvu anaweka huko kwenye na khilafu anamkamata kwenye mdomo, yeye pale anang'ang'ania, hatoki pale. Sasa nguvu zote zile anatimia ile nyati ya kufanya hivi, ya kufanya. Yeye pale alipo kaganda, kang'ang'ania nguvu zote mpaka anamvunja nguvu.
Na halafu mnyama wa kawaida anamkimbilia. Kwa hivyo tusende mbali zaidi, tukubali kama huyu simba ana nguvu, hana nguvu, ana hikma, hana hikma namna kuinda. Na tukimchukua binadamu na simba, nani ana nguvu zaidi?
Simba.
Ha?
Simba na nguvu.
Nakubali hiyo. Mliwahi kusikia simba anamshirikisha Mwenyezi Mungu?
Hana akili.
Ikiwa naye hana. Mliwahi kusikia nyie?
Hajawahi.
Ha? Lakini je, binadamu anamshirikisha Mwenyezi Mungu? Hamshirikishi. Na shirki ni hatari kubwa sana. Kuna shirki kubwa na shirki ndogo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa baada ya kueneza taalimu, Mtume baada ya kueneza taalimu kwa muda wa miaka 23, au sio? Nani, dunia gani mtu anaweza wakakaa wakatengeneza sharia kwa muda miaka 23 na ikawa milele sharia hiyo? Ha? Siku zote watu wanakaa kwenye bunge wanatengeneza sharia, na sharia ile ikichukua kidogo tu basi imesha expire, haiwezekani tena kutumika. Lakini sharia alikuja naye Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam milele na milele, na huwezi kuinakish hata siku moja, haikispai kabisa kwa muda miaka 23.
Bora alifanyiwa matengenezo.
Muujiza si muujiza hiyo? Sasa ukitazama huyu simba huyu, mliwahi kusikia nyie kama kuna habari simba kamshirikisha Mwenyezi Mungu pamoja na nguvu zake na nini, kwa sababu laisa min aluqala, yapo ikawa ana akili ya kuinda na nini, lakini hapana. Tofauti na binadamu. Tukichukulia mfano huyu Firaun, simba hakumshirikisha Mwenyezi Mungu au mnyama yoyote mwenye nguvu hakumshirikisha Mwenyezi Mungu, wala hakujidai kwamba yeye ni Mungu. Lakini tazama binadamu alipokuja kupata neema kidogo, kupewa neema na Mwenyezi Mungu, mfano Firaun akasema ana rabbukumul a'la katika sura An-Nazi'at, ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mungu wenu, tena mwenye daraja ya utukufu hali ya juu sana. Huyu Firaun pamoja na Firaun aliyoifanya, anaweza kupambana na simba? Ukimleta yule Firaun halafu kamfungulia simba, atafanya nini Sheikh Ahmed? Vipi? Ha? Lakini tazama maneno yake, asema ana rabbukumul a'la. Na halafu katika sura Al-Qasas anasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sifahamu kama kuna Mungu mwingine kuliko mimi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hii maneno ya nani? Simba nasema hivyo. Hiyo ndiyo fahadha shay'un lam yaqa wa lan yaqa wa huwa ghayr mumkin, Kitu hichi haikuwepo wala haitakuwepo la haimkiniki kwamba huyu simba mshirikishe Mwenyezi Mungu kama binadamu, haimkiniki kabisa, haikuwa wala haitakuwa. Lakini alladhina naza'u Allah fi mulkihi wataghaw watajabbaru wa ankaru sultan Allah alayhim, hawa watu walishindana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mulki yake, wataghau na kafanya utaghi, watajabbaru wakafanya ujabari, wa ankaru sultan Allah, wakaikanusha ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal ankaru wujudahu mutlaqan, bal inafika hadi hasa wa kumkanusha Mwenyezi Mungu, astaghfirullah, sema hakuna Mungu. Kweli si kweli?
Naam.
Walifika hadi namna hii. Wa annahu laysa khaliquhum, Allah subhanahu wa ta'ala sio mwenye kuwaumba, alifanya anajiumba wao wenyewe, wakamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, sahau kila kitu, wakasema kila kitu hicho ni nature tu, nature tu.
Naam.
Hawasemi hivi.
Ndio.
Maneno gani haya? Wamegeuza yale. Nini maana ya nature?
Inakuwa automatic. Kitu kinakuwa automatic.
Subhanallah, hii akili iko wapi? Inawezekana kitu kujiendesha yenyewe kweli? Wewe gari hapa kuja kuambia hii gari imejitengeneza yenyewe. Leo ukimwambia mtu hapa, mimi naiona baskeli leo bwana haina mtu, ikaja ikapinda ikazunguka, halafu ikachukua mizigo ikatua hapa, ile mizigo kienda ikachukua mizigo nyingine, baskeli tu. Unaweza kuamini kweli? Hii akili iko wapi sasa? Ndio Allah subhanahu wa ta'ala, hao wenye matatizo, hao wenye kupewa amana ya waakili, ndio akawa hapa man, akatumia neno la man walahu man fi samawati, man lilaqil wa ghairi alaqil, lakini katoa khitab kwa watu wenye akili, kwa sababu wale waliokuwa hawana akili wale ni taba kwa wale wenye akili. Na Allah subhanahu wa ta'ala kawakhatib hawa aluqala almukallafin alladhina yamlikuna aluqula, ambayo wale watu wanaimiliki akili, wana akili, Allah kawamilikisha akili. Wa ya laitahum kanu majanin, laiti ndiko hao wenye akili ndio kwa wenda wazimu, ikawa hawa hana akili. Laiti ingekuwa bora wenda wazimu hawana akili kuliko kupewa akili ikawa ila akili hukuitimia. Maana laiti kama wenda wazimu hawana akili, basi wangesalimika zaidi, wangesalimika hao kwa sababu hawana akili. Lakini hawa Allah subhanahu wa ta'ala wakawapa akili, ikawa ila akili hawakutimilia, ndio wanaangamia. Ni hatari. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa hakupewa akili ikawa wenda wazimu, basi watapata udhuru wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni wenda wazimu, na siku ya kiyama watu wengi watatamani kwa wenda wazimu, tofauti na dunia. Hapa duniani mtu hatamani kuwa hana akili, lakini siku ya kiyama atatamani mtu akawa ya laiti kama mie ndeishi kule Duniani kama sina akili. Maana yake watakuwa wandazimu kule tu, utaona pahala daraja wanapewa na mahala wale bado watatamani kama wale, mpaka watatamani waseme ya laitani kuntu turaba. Watatamani maana yake awe mchanga tu, maana yake hapa duniani maana yake mchanga hadhibi, au sio? Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Hapa ndio tutalama, lakini msio na shaka, inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa watu ambao amin. Hawa aliwataja Allah subhanahu wa ta'ala, walahu man fi samawati wal ardi kullun lahu qanitun, kullun lahu qanitun. Inshallah qanitun, maana qanitun inshallah tutaendelea nayo kesho. Sasa ikiwa kuna swali katika hii walahu man fi samawati wal ardh, kuna swala? Naam.
Hawa ambao watatamani wenye akili wakawa wakatamani na wao angalau wangekuwa hawana akili. Kwa wale walioziharibu je akili zao,
Hii ni swala zuri. Ukiwa na akili ukaiharibu akili yako wewe mwenyewe ukatimia haya mambo ya madawa na nini, basi ni kama mtu aliyokufa hakutubu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Akiwa mtu ana akili na kapata wazimu, wazimu ule ulioipata ikiwa unasababisha wewe mwenyewe unahukumiwa ni kama mtu ambaye alikufa bila toba. Sawa sawa. Kwa hivyo tuwe na hadhar sana kuharibu akili zetu, tutahadhar sana kuiharibu neema aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni akili, ikiwa ni macho, ikiwa na mali, kitu chochote vile. Lakini hakuna kiungo kama akili. Hata ukiharibu jicho unaweza ukatubu, lakini ukiharibu akili kusudi, hii toba hii iko hapa. Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Naam, kuna swali?
na yule aliyesababishiwa kuharibiwa akili, mzigo anabeba nani?
Yule aliyesababisha kumharibu mwenzake anajua au hajui? Yule anayo anajua au hajui?
Aliharibiwa, mwanadamu ashaharibiwa, hajui
Kabla ya kuharibiwa akili yake.
Labda tupate
Maanake kuna mtu kashawishiwa, unafahamu, mpaka ikaharibika akili ya yule aliyeshawishiwa na akakubali kushawishiwa, basi ni wote wawili wanashirikiana.
yeye mwenyewe.
Ama yule aliharibiwa akili yake bila khiari yake, yule ni tofauti. Lakini je, hapa Kivumbi naye aliharibiwa akili yake katika njia gani? Ulikwenda kwenye baa ukapewa dawa ukapewa nini, ikaharibiwa, akiharibiwa akili yake ni tofauti kabisa na mtu aliyekuwa yuko katika hali ya usalama ikaharibiwa akili yake. Naam, Sharif.
Kidogo kidogo na maelezo uliyatoa baina ya sisi wanadamu na majini. Sasa hapa duniani kwamba viumbe sote ni viumbe wa baina ya wanadamu na majini.
Na maisha yetu hapa hakuna uhusiano, tunani tusikilizani. Je, maisha ya akhera hawa wanaomwasi Allah wakiwemo majini na wanadamu, kule makazi yao yatakuwa tofauti kama hivi duniani, au na wao tutakuwa dhahiri shahiri baina yao?
Vipi anasema?
Sema viumbe wakorofi hapa duniani ni majini na binadamu. Sasa sema kule akhira, hapa hatuonani. Je, kule katika ile watakaopata pepo labda wale majini na tutakuwa na kuonana au kuna mchanganyiko?
Imechanganyika, imechanganyika, imechanganyika.
Mambo ya akhera, kuna mambo tumepewa isharati wa kujua maisha ya kiakhera, lakini kuna mambo mengine hatukupewa, hatukujulishwa. Unafahamu huko mambo ya kiakhera kuna mambo mengine ishara imetupa Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam katupa isharati ya maisha ya kule ya lakini hakuna mwenye kujua uhakika ya maisha ya kiakhera. Kwa hivyo ikiwa wataonana haonani, kusema kweli mimi siwezi kukujibu kwa sababu sijapata elimu hii ya kuonana kutokuonana. Kuna kati yao ndoa, hamna ndoa, unafahamu hapa duniani hataonani na hakuna ndoa kati ya jini na insi kwa uhakika. Yapo kuna akwali zingine ambayo shadha sisi hatuchukulii hizo. Ama mambo ya akhera, unafahamu mawasiliano, kuonana, kutokuonana, mimi bado elimu hii sijaipata.
Sababu ya kuuliza hivyo, maana yangu kuna baadhi ya majini wanawasumbua binadamu, kama vile katika mazingira jini liliopapi au kufikia maana sababu ya kumtesa mwingine, yaani baadhi ya majini kuingia wanadamu kuwaharibia maisha yao, kuwatesa.
Anasema nini?
Jini imepanda kichwani, hana raha katika maisha yake. Manake huyu jini amemchokoza mwanadamu, sio mwanadamu kuchokoza jini. Kwa maana sana majini wanavamia binadamu.
Tunasema, tushasema hiyo, yoyote atakayemchafulia akili yake, ikiwa akili hii imechafuliwa na binadamu mwenzake, atakuwa na masulia. Na vile vile jini ikiwa katumwa au yeye mwenyewe kuchafua akili ya binadamu, vile vile atakuwa na masulia. Inafahamika vizuri Kwa hivyo hukumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na muhimu sisi tukae kwa udhu hapa, tusileteane hasadi, tusichukiane, tusigombane, tusiikane mambo ambayo ya kutuhumiana tuhuma ambayo haina msingi yeyote. Tukae kwa usalama na kila mmoja ajitakie nafsi yake maslah na amtakie muislamu wenzake maslah. Inafahamika. Inshallah tunafika hapa. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridwak wa la taj'al lana waliyan siwak ya rabbal alamin. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah, qawi wahdatana waj'al al-mahabbata bainana وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.